Hadithi ya Aisha ambayo amepokea Ibn Hibban, hadithi ya ajabu katika sahihi yake Ibn Hibban, na hadithi hii wamesahihisha fuhul wanaochuoni wazito wazito, wakasema hadithi hii alamatu za siha na rijali walioipokea hadithi hii ni rijalu thiqat, watu thiqa. Hadithi nzito kabisa, ukiifikiria na ukiisoma unaona jinsi mahaba ya Mtume aliyokuwa kwetu sisi ni mazito. Hadithi gani? Ni ile hadithi ya Aisha. Mara moja asema Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika hali ya imbisat, furaha, changamfu, katulizana, amejaa bishr wal farah, zimedhihirika sasa kwenye uso wake. Aisha akamwambia, Rasulullah, udu Allah li, niombee Mwenyezi Mungu dua na mimi naomba dua kwako wewe. Akatumia fursa ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua Aisha ummi almu'minina radhiyallahu anha. Ya Allah, ewe Mola, ewe Mola wetu, Mtume anaomba ighfir li Aisha, msamehe Aisha yale yaliyotangulia katika madhambi yake na yatakayokuja, wama asarrat wama a'lanat, na yale aliyoweka wazi na yale ambayo kwamba ameyaficha kwenye moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwombea Aisha. Aisha akafurahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, haijakufurahisha dua yangu kwani wewe? Akamwambia, vipi dua kama hii isinifurahishe? Angalia haya maneno ndio ninayoyataka hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aisha ummi almu'minin, hii ndiyo dua yangu kwa umma wangu katika kila sala mmewaombea. Anawaombea, anatuombea sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila baada ya sala, Allahumma ighfir li ummati, wasamehe umma wangu.